Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hapa video mbalimbali ambazo siku ya jana Juma Lokole bwana alibahatika kualikwa na Kajala Masanja na Paula kwenda kuenjoy na kufurahi Eid kwa pamoja. Na hapa bwana Juma Lokole ameposti hizi video akiwa na Kajala Masanja hapa piga piga story na nini, unaona bwana, lakini pia akaposti huko na Lamatalea hapa anapiga piga story na nini safi, na akaposti pia hapa video Kajala Masanja yuko na Harmonize na nini safi, unaona bwana. Hapa Juma Lokole anasema alienjoy sana siku ya jana. Eid ilikuwa safi sana kwa upande wake. Ilikuwa safi sana kwa upande wake. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole ulage na nyumbani kwako ulage na nyumbani kwako baba. Juma Lokole akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema Juma Lokole bwana. Huyu akaja akasema chawa utamjua tu. Juma Lokole kila siku kula kwa watu tu. Hebu na wewe siku moja moja pikaga kwako waje kula. Huyu akaja Juma Lokole akasema jiko sina. Huyu anasema nakupenda Kajala Masanja, una roho nzuri sana. Huyu anasema kwamba ngoja mi nimwambie Mama Gwajima kwamba Juma Lokole unapenda sana kukaa kwa wanawake. Huyu akaja akasema Juma, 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 ukipendwa skincare inafanya kazi. Anasema Kajala Masanja wangu nakupenda sana, asante kwa kunitumia 200,000 ya Idi. Mungu akupe maisha marefu, una roho nzuri sana. Huyu akaja akasema Kajala Masanja mbona kafanana na Uncle T au ni filter. Juma Lokole we ni mnafiki sana. Juma Lokole mnafiki sana we baba. Kajala Masanja ni mzuri jamani. Juma Lokole kwa kupenda wenzio. Huyu kwa kupenda wenzio sasa. Huyu anasema nyo, huyu si ndo alikuwa ana mpinga Konde huyu. Kweli wanawake hawana msimamo. Juma Lokole ni mwanamke for real. Huyu anasema mashallah, vazi limempendeza. Ila Juma Lokole unavongea. Huyu anasema kwamba oh, Juma Lokole kaka, kwamba Juma Lokole kama mwanga. Juma Lokole kwa hiyo maringo yote wewe unataka ndoa au? Huyu akasema kama unahitaji mwenza sasa njoo DM, okay. Huyu akasema Kajala Masanja udongo mzuri sana jamani, ila Juma Lokole hana aibu hata kidogo. Huyu anasema kuwa Juma Lokole sema kama unataka perfume. Juma Lokole nakupenda, Kajala Masanja nakupenda. Huyu anasema jina kumbe alilikubali. Huyu akasema Juma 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 mara tatu nimekuita. Mama kijacho huyo, ila Juma Lokole nimecheka sana. Kijacho, ila Juma Lokole bwana, sio kwa uchawa huo. Juma Lokole umeshindwa kuvumilia, umetoboa siri. Anasema kwamba sasa Juma Lokole ndo uvae pashmina. Mama Gwajima njoo, kwamba Mama Gwajima njoo uone huku watu wanavyozingua. Huyu hapa anasema Juma Lokole we ni mnafiki wa kiwango cha rami. Ni mnafiki wa kiwango cha rami. Kajala Masanja hapa akaja akasema kuwa ndio ni wangu peke yangu. Huyu akaja akasema Lamata akasema hapa nakupenda Juma Lokole. Juma Lokole akasema kwamba mimi sana tu my sister. Huyu akaja akasema he, kwa hiyo anajiona kavaa abaya hapo sio? Huyu akaja akasema Juma Lokole ndo uvae pashmina. Huyu akaja akasema hapa ndo naelewa kwa nini Tina anagopana na mara gani sijui huyo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema Juma Lokole wewe tunakuvua wanaume kuanzia leo. Huyu anasema kwamba kuchota hii stara ni kipengele. Huyu akaja akasema kuwa we naye unatakiwa uchunguzwe na Gwajima, maana mnatofautiana majina tu na Uncle T. Watu wamemshambulia kweli kweli hapa Juma Lokole. Sakata hili la Waziri Gwajima kudai kuwa sasa hivi anatengeneza mazingira ambayo atawabana watu ambao wanasapoti mapenzi ya jinsia moja. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema Harmonize eti hataki kumwangalia Paula. Huyu anasema wewe ungeweza. Huyu akaja akasema kwamba washa taa kwa sababu kwamba hamuangaliagi. Huyu akaja akasema ulikuwepo kwa sababu kwamba umenifanya nirudie kuangalia video kwa mara nyingine. Huyu akaja akasema utazani bodyguard uso umeumbiwa na haya sasa hivi heshima debe. Huyu anasema anakuangalia wewe, alafu hayo mambo yaishe jamani, maisha mengine yaendelee, acheni hayo mambo kuyang'ang'ania sana. Sasa kwamba waja.
Sasa kwamba we mchonganishi wewe, kwa sababu kwamba kweli kabisa. Sasa kwamba nisamee jamani, mimi ni shabiki wa Harmonize. Kwa sababu kwamba achana na mawazo hayo mazito. Huyu akaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment. Huyu sasa kwamba nimecheka, imenibidi nirudi tena kuangalia video vizuri. Huyu sasa kwamba nikajua nimeona peke yangu. So watu wanasema eti Harmonize hamuangalii Paula usoni. Kajala Masanja alikuwa anakosa furaha tu, lakini sasa hivi ikawa kama mtoto wa mwaka 2000 bado children kabisa. Huyu akaja akasema Rajabu anajali akiwa naye kweli anapendeza. Huyu akaja akasema sana tu. Harmonize anaogopa kumwangalia Paula usoni. Huyu akaja akasema anamkubali. Huyu akaja akasema anajibalaguza hatari. Kwa sababu kwamba yani mimi hawa, yani hawa ni wahuni wakubwa. Hapo utadhani wamefunga, kumbe mahabis yanazini tu. Huyu akaja akasema basi punguza hasira kipenzi, au ujala pilau. Kwa sababu kwa makasiriko kweli maisha ya watu. Huyu akasema kwamba kama wamefunga ndoa kimya kimya je, bila watu kujua. Kwa sababu kwamba sukari yako iko juu sana mama, kunywa dawa kwa wakati. Huyu anasema umekula kweli wewe, watoto wa nje ya ndoa bwana, mko na hasira kweli kweli kaa. Anasema kwamba utadhani wewe. Huyu akaja akasema punguzeni kwanza jaziba jamani, hebu kunywa maji kidogo ukae sawa, usije ukaanguka. Ndo utueleze vizuri vipi, nini kinachokukasirisha. Komenti aliyoifuta dada Paula, mwambie tumeiona, tunagombania lip gloss kweli. Huyu akaja akasema kwamba wazuri wenyewe mashallah, Harmonize bwana, alafu asivyo akiachana hawa watu watandike. Huyu akaja akasema a few moment later Harmonize anatoa tena. Anatoa tena, kaandika hapa tusilaketi kwa Paula. Do, hatari kweli kweli.